N.
Now, hundreds of youth from Majengo area in Nairobi Saturday evening disrupted the burial ceremony of Dennis Muthui, who was shot dead during the Majengo protest last week. The rowdy youth started chanting anti-government slogans during the burial ceremony in Kaiti, Makueni County. Immediately, a local chief took to the podium to relay condolence message from the government. Now, the youth also stopped pro-government speakers from addressing mourners as they demanded answers over the killing of Muthui. Stephen Nzioka with the details.
1 p.m., the body of Dennis Muthui, a footwear retailer at Gikomba, arrived at the Makongo Primary School grounds ready for burial. Muthui, who was killed during protest against the killing of a 17-year-old Ibrahim Ramadan in Majengo, was eulogized as a hard-working person.
Na tunaomba yule askari aliweza kuhusika kwa hilo jambo, tungeomba achukuliwe hatua, kwa sababu sio vyema na haki kuweza kutoa nafsi ya mtu.
Iko mzee alikufa juzi na Dennis. So wakati tunaongelea haki, tunaongelea haki ya watu wote waliokufa, walioumia, kuhakikisha inatendeka.
Those who closely worked with him in Gikomba raising questions on why police had fabricated a report that he had succumbed to stabbing wounds.
Alikuwa mtu mwenye bidii sana. Pale kwa soko venye tulikuwa tunafanya, anaamka asubuhi, anaamka 5, 5:30, ako Gikomba.
Tuliambiangwa ni kisu, later on tunapata ni risasi. So what we needed to know is just ni nini inafichwa na kwa nini mnaua watu kama inzi.
Tungeomba sana kama inawezekana, serikali wafuate njia ambayo inafaa kukabiliana na maandamano. Kama kuna maandamano, wajue ni mbinu gani ambayo wangetumia ili kuzuia vifo kama hivi.
The youth were agitated when the local chief from Ukia location, Stanislas Ngutu, tried to highlight government scorecard. Kaiti MP Joshua Kimilu was forced to intervene with the irate youth barring any pro-government speakers from addressing them.
Mwezi uliopita tulimzika kijana mwingine ambao ameuliwa na hii serikali. Saa hii tunazika mwingine ni huyu ameuliwa na hii serikali ya Ruto. Wacha niseme hivi, sisi tunataka justice ya kijana Dennis ipatikane, kwa sababu yule askari ambao aliua huyu kijana hii anapaswa kuwa amewekwa ndani. Na sisi tunataka kuambia Mheshimiwa Ruto, vijana wetu wa kutosha, tunakuambia hatutaki tena huo kijana wetu, kwa sababu Ruto kama rais, these people are dying under your watch.
Immediately the MP ended his speech, the youth hurriedly picked the casket and carried it on their shoulders to the graveside, leaving locals in disbelief. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
And now let's move to the ongoing row.